Kama Mary, uko live.
Yes. Niko live. Tuendelee kutembea.
Sio shida zako kuwa.
Sio shida zangu.
Leo nataka interview ya kutembea.
Hamna, tunakaa tu pembeni, wachawi wengi huku nyuma.
Yaani za kusimama sehemu moja uzitaki.
Basi tusimame.
Tusimame. Uko vizuri lakini.
Niko vizuri, niko vizuri.
Hii furaha ni kutokana na kushinda bao 3-0 dhidi ya TMA.
Hii furaha kweli ni kutokana na ushindi. Tumepata ushindi mnono, ushindi mkubwa, timu imepambana, imecheza mpira mzuri na ndio maana unaona tuna bashasha la kutosha.
Wameonekana nyota wengi sana wakipata nafasi ambao hawajapata nafasi kwa muda mrefu. Wewe wale ambao walikuwa wapata nafasi leo wameanza, nani kwako ameonyesha kiwango kizuri?
Nafikiri wengi wameonyesha kiwango kizuri, hata Budo kaonyesha kiwango kizuri, mistake kadhaa tu ndani ya uwanja zimeweza kufanyika. Kwa hiyo
Ukiacha ile zomea zomea ya jukwaani iliyokuwepo.
ile zomea zomea kawaida, sometimes unamchagiza akili ifunguke zaidi, lakini wachezaji wote walioingia wamepambana, wameonyesha mchezo mzuri, na ndio maana unaweza kuona timu imeunganika tukaweza kupata matokeo. Kwa hiyo wote tunawapongeza, akiwemo vizuri zaidi kabisa Ally Salum goalkeeper, lakini hata mabeki Nouma, Hamza anachezaga kila siku, Karabusha Mo, lakini Debora Fernandes Mavambo amerudi. Ni hatari.
Unamtajaje hapa?
Anaitwa Debora Fernandes Mavambo.
Mavambo.
Is back.
Mlimisi wana Simba.
Vibaya mno, na ni mechi ya pili amerudi sasa hivi. Toka mechi tumecheza Arusha nafikiri alionyesha kiwango kizuri cha hali ya juu, lakini leo hii pia dhidi ya TMA ameonyesha kiwango kikubwa sana na alikosa mkwaju mmoja mzito kweli. Yaani lingeingia goli lingekuwa goli la msimu kwenye mashindano ya CRDB Federation Cup.
Acha bwana. Kwa namna ambavyo mkwaju ule ameukunja.
So mchezo afu guu la kushoto lile. Bye.
Yaani hapo mna uhakika pale katikati dimba sasa limeimarika.
Limeimarika vibaya mno. Pale hapo hauna mpanzu. Yaani hauna wachezaji kibao pale katikati. Lakini dimba limeimarika vizuri.
Na kwa kupata ushindi huu leo hii ni kwamba CRDB mnaitaka.
Tunaitaka sisi kombe lote lilopo mbele yetu safari hii, vyote tunavipambania kwa sababu tunashindana, tunaonyesha kitu gani tunahitaji. Tunahitaji matokeo zaidi kila mechi na kila mashindano yaliyoko mbele yetu ili tuweze kujimaliza katika nafasi nzuri. Hatutaji kumaliza kizembe katika ligi hii. Yeah.
Na kwa namna hiyo ni kwamba anayekuja mbele basi aje akiwa amejipanga
Tena hasa Dodoma Jiji.
kwenye ligi.
Ndio mechi inayofuata. Aje mgumu sana.
Na anakuwa mpinzani mgumu
Nakumbuka tumecheza naye mechi ya nyumbani kwake pale, tumeweza kupata goli moja dakika za jioni kabisa.
jioni.
Goli lenyewe akawa anatuambia mara sijui tumebeba, mara sijui nini, mara sijui vipi. Lakini ilikuwa ni mechi ngumu. Kwa hiyo tunarudi kwenye ligi, afu mechi ya kiporo, mechi ambayo inahitaji nguvu, akili, mazoezi, utimamu, fitness ya kutosha. Kwa hiyo nafikiri hatuna shaka tunaenda kukutana na Dodoma. Tunawaheshimu kama wapinzani wako kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini pia ni timu ambayo pia inatuwekea kikwazo cha hali ya juu kwenye kupata matokeo. Kwa hiyo tunarudi nyumbani, hapana shaka kila kitu kitaenda vizuri.
Na kwa namna hiyo, mbali na hayo Baby Mary bwana, haya dabi hajamalizwa kuzungumza.
Haya dabi tumeweka kiporo.
Wewe yazungumza.
Zungumza sana tutaharibu. Na barua zimekuwa nyingi. So mchezo.
Kina nani?
Wanajijua.
Barua za Simba, za Bode.
Barua ya Simba ni moja tu. Barua ya bodi ni moja tu. Zinazofuata sasa zilizoongozana. Wakikaa kidogo, wakilala, wakiamka, taarifa kwa umma. Taarifa kwa umma inakujaga hii imejitosheleza, yenye kurasa hii unasoma unaelewa. So hizo barua barua tu, ukiamka unacharaza, akiamua msemaji tuandike hichi, anakuja haya rais tuseme hichi, makamu wa rais tuje na hili. Inakuwa sio barua tena, tuna overdose.
Haipendezi.
Haipe azinogi, yani unasoma uelewi.
Sasa si wanaeleza umma pia waelewe nini kinachoendelea au wanachotaka wao kifanyike.
Wewe umeelewa? Wamesema nini?
Mimi msomaji tu maskini.
Ukikumbuka ile ya kwanza na ya tatu unaelewa ipi inatakiwa iwe mbele na ipi ije nyuma.
Kwani ipi ilibidi ianze?
Mimi sijui. Ya, taarifa kwa umma ni moja. Taarifa ilitoka saa 8 usiku. Wewe mpaka leo unajua iliandikwa nini? Unakuwa unakaa una kumbukumbu. Bwana, kutokana na 1 2 3 fujo zilizotokea hivi, hatutoweza kuleta timu kutokana na 1 2 3 kikanuni, kanuni fulani, kipengele fulani kihivi hivi. Hasa leo unakuja isipochezwa tena hatuchezi. Tupewe pointi 3 zetu. Yaani unashinda tu kuandika kwa hii indirect. Yaani ile indirect unasema tu tupewe matokeo yetu. Yaani ile indirect. Hatuelewi.
Kwa hiyo wasimame na barua moja.
Wasimame kwenye msimamo.
Lakini ya mwisho si ndio imekuwa barua ya mwisho, nini hatujaiona nyingine? Inamaanisha kwamba wale
Ya mwisho ina vipengele, ina kurasa ngapi?
mimi nilichokariri ni kwamba wanataka pointi 3 zao.
Basi waendelee kutafuta pointi 3. Kikubwa dua.
Uliona basi limefika bure.
Yani ndo maana unajua kwa hatua hii tulofikia inabidi kuna watu ukiwatizama kwenye huu mpira unaweza ukizungumza ukawakosea.
Ushakubali mimi kwamba nimeleta timu nataji pointi 3 zangu, mara ukachore basi namtaka mai wangu, mara uondoke uende kwenye uwanja unatafuta nini? Unajua wale wakiwaiwa watapona, ni swala la dua tu, lakini hivi vingine vingine pilika tu. Yaani tukiwawahi, wakiwaiwa wanapona.
Wakifanyaje? Kina nani?
Hawanajijua wenyewe.
Yaani kwamba kuna shida.
Ah, tena kubwa mno.
Baby Mary yule ananichanganya. Yaani wakiwaiwa kina nani?
Wakiwaiwa wanapona. Yani wajitahidi tu wawawai. Sababu unakuta vile vitu mlivyokuwa mmevibeba vya dabi hamjapata sehemu vya kuviangusha, uwaga vinasumbua sana.
Wawaiwe.
Hey!
Na sio kwamba wanasema kwamba Simba mmeleta ngolwanja nyingi ili tu muikimbie dabi.
Sisi hatuna ngolowanja nyingi. Taarifa iliyotoka kwa klabu ni taarifa moja. Kila mtu amesoma na ameielewa. Wewe ukiwa muelewa ukisoma ile taarifa unatambua kwamba sileti timu imeisha. Ulituona Jangwani sisi? Uliona basi letu linahangaika? Wenyewe si wamepeleka timu uwanjani? Wamefanya warm up. Hamna mwamuzi, hamna kamisa, hamna mratibu wa mechi, hamna, na wanataka pointi 3. Na BUNJU walifanya nini? Wajitahidi wawai sana.
Ligi ngumu.
Ligi ni ngumu, na hii ligi inaleta ugumu kwa watu ambao kidogo wanakuwa kama wanataka kujifanya mpira wameushika wao mikononi. Lakini ligi sio ngumu kama mnavyofikiria. Inahitaji uweledi na akili kubwa.
Na kwa namna ambavyo naona Simba mna nafasi hiyo ya kwenda kuchukua ubingwa huu.
Nafasi ipo, bado tunapambana. Pointi moja isikutoe mchezoni. Nafasi ipo kubwa vibaya mno. Na ile juzi ndio ilikuwa inaongezea mbio zetu za kukimbia. Lakini tutaziongezea hapo hapo kwa Dodoma Jiji.
Simu zinaita.
Ah, wacha watulie, niko na wewe.
Ziokote.
Niko.
Ziokote simu.
Ah, hazina maajabu. Hazina maajabu.
Neno moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao kwa namna moja ama nyingine wewe pia ni mfanya biashara, ulikuwa ile siku pengine ulipata hasara. Hebu lizungumzie hili kundi kubwa ambalo wanalalamika kwamba imepata hasara hivi na hivi, liwakilishe.
Ah, mimi nafikiri kwa mashabiki walipo, nimemwona semaji. Unaitwa? Unasalimiwa? Niliona wengi walizungumza, mimi mwenyewe ni mfanya biashara, lakini yale mambo yanapotokea, biashara haifanywi siku moja, tunafanya kila mara. Hizi mistakes zinapotokea ni sehemu katika nini? Katika maisha. Lakini mwisho wa siku nilichokipenda ni klabu yangu imekuwa na msimamo, imekuwa na kauli ambayo kila mmoja anaweza akaiishi. Hasara ya siku moja inaweza ikatengeneza heshima ya ligi yetu kwa muda wote ambao tunashiriki. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sina cha kulaumu wala sina cha kuharibu. Kikubwa tu nawapongeza uongozi wangu wa Simba Sports Club, unaimarika, unakuwa imara zaidi, hautaki kufanywa hivi.
Yaani wewe kilipo na wewe upo.
Nipo nafuata, mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club.
Wanachosema unafanya. Sio hoi hai.
So yae na sio nini, nitafanya biashara, nitafanya wakati mwingine. Ile jezi haiozi haifanyi. Na kwa wale wote waliopo tunawapa pole, ila tunataka mpira wetu uwe na nidhamu, uwe na heshima. Sijifanye ni wakubwa kuliko taasisi inayotuongozea hii ligi yetu. Yeah.
Nadhani umeeleweka bibi.
Ah, nimeelewa.
Unasema tuko?
Tuko live hapa na Mpenja TV. Nataka mniweke kwenye igizo lenu la nani lile, sawa?
Alafu cha kumalizia Baby Mary bwana, uliniambia unajenga nyumba yako kule Vikindu sijui wapi.
Uongee na nani?
Sasa cha kufanya tumia white scheme ya Wallput kutoka Magic Builders.
Au sio? Ni ya kwenda.
Ya kwenda, yani ukipaka ukutani pale hiyo nyumba haibanduki rangi miaka buku.
Limeisha hilo, utaniunganisha naye.
Sawa.
Haya.